Ya changamoto hiyo.
Vijana mara nyingi wanakuwa na mategemeo au matarajio makubwa sana, wakati mwingine bila hata kuwa na muda mzuri wa kujiandaa. Umeingia kazini, kijana wa watu, hapo hapo unataka umiliki gari, unataka umiliki nyumba, unataka uwe na maisha mazuri kwa muda mfupi tu, kitu ambacho ni matarajio labda ya miaka 10 wewe unataka ukifanya ndani ya mwaka mmoja. Kwa kile kinatupeleka lesi sana kiasi cha kwamba unakuwa na msongo mkubwa wa mawazo, unafanya kazi kwa presha kubwa sana, wakati mwingine unafanya vitu ambavyo vinakupitisha kwenye msongo mkubwa sana mawazo ili uweze kuifikia ile ndoto yako. Na unaposhindwa kufikia ile ndoto yako ambayo ulishajiwekea kwamba lazima umiliki hivi vitu, basi nakupitisha kwenye changamoto nyingi sana za afya ya akili ambazo utajikuta unaishia kulewa tu, unaishia kunywa pombe, unaishia kuwa kwenye marafiki wabaya, unaishia kujiunga kwenye magenge yasiyo mazuri ambayo huenda unapambana tu kuhakikisha kwamba unafikia pale, na ukikosa hicho kitu ambacho ulikiplani au uliwaza utakifikia, basi unakuwa na maisha ambayo hayana furaha.
Sambamba na hilo, Bunono anaeleza mpango mkakati wa kusaidia kundi la vijana dhidi ya changamoto hiyo.
Wewe kama ni mzazi ukipata bahati ya kupata ujauzito au mama ukapata mimba, anza kumlinda huyo mtoto akiwa tumboni, mlinde dhidi ya changamoto za afya ya akili. Usiwe chanzo cha kumrithisha changamoto za afya ya akili. Nasema kumrithisha kwa sababu wazazi wengi na hasa kina mama wamekuwa na ile kasumba ya kuambia watoto hata wakiwa bado tumboni kuhusu ubaya wa wazazi wao wa kiume. Kwa hiyo akiwa na tumbo lake pale, mtoto hajazaliwa, anamnenea vibaya mtoto, anamwambia baba yako amefanya hivi, baba yako ametelekeza, baba yako ni vile ni vile ni vile. Kwa hiyo katoto kanazaliwa kamekunja sura, kamemkasirikia baba yake kwa sababu kanasikiliza. Yule mtoto anasikiliza hata kabla hajazaliwa, na uwezo wa kusikia unachokizungumza.
Kauli mbiu ya siku hii mwaka huu inasema afya ya akili mahala pa kazi, tuipe kipaumbele.
Na afya ya akili mahala pa kazi tuipe kipaumbele. Mwajib Shafi akiwasilisha taarifa yake Octavian Lamek ambaye ameangazia siku hii kwa undani kuhusiana na changamoto ya afya ya akili, na hii leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani. Baada ya kuangazia hilo, sasa tugeukie katika mikoa mbalimbali hapa nchini kwenye jicho la habari.